Waandishi, mtakumbuka tuliwahi kuwaita hapa kuwaeleza kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa chama ngazi ya taifa baada ya uchaguzi ngazi za mikoa na majimbo kukamilika. Katika tulipokutana mara ya mwisho tuliwatangazia kwamba zoezi la uchukuaji na urudishaji fomu lingefika kikomo siku ya tarehe 26 mwezi huu, na wengi mmekuwa mkifuatilizia katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kwa wale wagombea waliochukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Mpaka tunazungumza, kwa maana mpaka tarehe 26 zoezi lilipofungwa, wanachama zaidi ya 200 kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wa ACT Wazalendo wamechukua na kurudisha fomu wakiomba ridhaa ya wakikusudia kuomba ridhaa ya wanachama wenzao kuwapa dhamana ya uongozi katika chama hiki kwa nafasi mbalimbali za kitaifa. Na kama mnavyofahamu, mfumo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, nafasi ya juu kabisa ni nafasi ya kiongozi wa chama, na katika nafasi hii wamejitokeza wagombea watatu waliojitokeza kugombea nafasi ya kiongozi wa chama. Pengine mtakuwa na interest vile vile ya kujua wagombea wenyewe ni nani, kwa sababu nafasi yenyewe ni kubwa na nzito. Nafasi hizi, mgombea wa kwanza aliyejitokeza ni ndugu Ismail Jussa Ladhu, yeye ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Na mgombea wa pili ni Joseph Mona, pia ni mwanachama wa ACT Wazalendo, na Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe ambaye pia ni mwanachama wa ACT Wazalendo na ambaye kwa sasa ndio mwenye kushika hiyo ofisi. Tuna nafasi ya naibu kiongozi wa chama ambaye mpaka tunazungumza na nyinyi, kwa maana mpaka tarehe ya mwisho ya urudishaji wa fomu, mwanachama mmoja tu Juma Saanane ndio amejitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo. Ndugu Saanane ambaye ni mshauri wa chama. Nafasi ya mwenyekiti wa chama wamejitokeza wagombea watatu kuwania nafasi hiyo, na wanachama wenyewe waliojitokeza without particular order ni ndugu Nyangaki Kaheza Shilungushela, ndugu Seif Sharif Hamadi pamoja na ndugu Yeremia Kulwa Maganja. Tunazo nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Mpaka tunafunga zoezi hili tarehe 26 wamejitokeza wagombea 8 ambao ni ndugu Dorothy Semu, Edgar Mkosamali, Juma Shabani Nkumbi, Mary Mongi, Riziki Shahari Mngwari, Shabani Mambo, Stefano Sospeter na Twaha Taslima. Umakamu mwenyekiti Zanzibar wamejitokeza wagombea wengine, mgombea mmoja samani ambaye ni Juma Duni, na nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Taifa wamejitokeza wagombea wawili ambao ni ndugu Ado Shaibu pamoja na ndugu Joran Bashange. Hizo nimeona nizitaje nafasi hizo kubwa, nafasi za juu za uongozi. Lakini pia kama unavyofahamu, kwa muundo wa chama tunazo kamati za kitaifa. Kuna kamati kuu na halmashauri kuu ambao ujumbe wake unagombewa kwa makundi. Lakini mpaka dakika tunafunga zoezi hili wajumbe waliofika 32 wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali za ACT kama wajumbe wa kamati kuu, na wajumbe 52 wamejitokeza kugombea nafasi ya halmashauri kuu. Lakini vile vile tuna chaguzi za ngome ambazo pia wanachama mbalimbali wamejitokeza. Wapo ambao wanachama ambao kwa sasa wana nafasi zao kwenye hizo ngome wameamua kuendelea kutetea nafasi zao, na wale ambao wengine ambao wanathubutu wameonyesha uthubutu wa kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo kwa mukhtasari niseme kwamba, kwa taarifa tu niseme kwamba hakuna nafasi ya ndani ya chama ambayo inagombewa ambayo imekosa mgombea.
Nafasi zote za ndani ya chama, kuanzia uongozi wa chama chenyewe, uongozi wa ngome za chama pamoja na ngome zake, pamoja na ujumbe wa kamati za kitaifa. Watu wanachama wetu tunawashukuru sana, wamejitokeza kwa wingi. Na hili linatoa tafsiri gani? Hili linatoa tafsiri ya ukuaji wa demokrasia ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na mpaka kufikia wakati huu ambapo baada ya kamati kukutana karibuni hivi, hatujapata malalamiko ya msingi, yani yale material kabisa ambayo yanaweza kuhatarisha au kuathiri mchakato wenyewe. Yapo kama mnavyofahamu ndugu waandishi, uchaguzi una joto lake. Kwa hiyo yapo malalamiko ya joto za kiuchaguzi, lakini malalamiko ya msingi ambayo yangeweza kuhatarisha mchakato wenyewe bado. Kwa hiyo kamati kama ilivyoahidi wakati wanazinduliwa na katibu mkuu hapa, tumeahidi kusimamia uadilifu, kusimamia demokrasia ndani ya uchaguzi wa chama, kama vile ambavyo tunapigania demokrasia hii na uadilifu katika uchaguzi wa ngazi ya taifa kwa maana ya nchi. Ndugu waandishi, baada ya kusema hayo, nimeona kwamba tuwataarifu hii kwa muhtasari ili mjue kinachoendelea. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Kwa utaratibu wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama pamoja na katiba, majina haya ya wote waliorudisha fomu yatapelekwa kwenye vikao vya uteuzi, ambapo kwa mujibu wa ratiba ya chama vikao hivi vitaanza tarehe 1, vitaanza kikao cha kamati kuu ambapo chenyewe kwa mujibu wa katiba kina mamlaka ya kufanya uteuzi wa wagombea wa ngome zote za chama. Na alafu kutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ambacho kamati tumetaarifiwa kitafanyika tarehe 2, ambapo kamati itapeleka majina ya wote wanachama waliorudisha fomu samani, na kama halmashauri kuu itachuja au itatoa sasa wagombea ambao wataenda kwa ajili ya kugombea kwenye nafasi za kitaifa za chama. Kwa baada ya wagombea kupitishwa, ndipo sasa kampeni zitaanza. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, kanuni zetu za chama, kila uchaguzi au kila mgombea wana nafasi ya kufanya kampeni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo kila baada ya vikao vya uteuzi wagombea watatangaziwa kuanza kampeni, na ratiba yetu ya uchaguzi, na hii kwa faida yenu waandishi ili muweze kufuatilizia, uchaguzi wa mwanzo wa kitaifa kwa maana wa ngome ndani ya chama utaanza siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 unaokuja, na unaofuata utakuwa uchaguzi wa vijana wa wazee zamani ambao utafanyika tarehe 9, na watamaliza vijana ambao utafanyika tarehe 10. Tumechagua mahususi wanawake kufanya uchaguzi wao tarehe 8 mwezi wa 3 kwa sababu ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo wanawake wa ACT watasherehekea au watafanya reflection ya masuala yanayohusu wanawake, na itakuwa ni kipimo kwa wao katika kukuza demokrasia na namna ambavyo wanawake wanaweza kushiriki kwenye siasa za nchi, na wao watafanya siku hiyo watafanya uchaguzi. Baada ya hapo tukishakamilisha, tutaenda kwenye uchaguzi sasa wa chama ambao unatarajiwa kufanyika kwenye siku za mkutano mkuu kwenye tarehe 14 mwezi wa 3, na ambapo waandishi nyote mnakaribishwa, ambapo huko ndio tutaenda kufanya uchaguzi wa kuchagua kiongozi wa chama, kuchagua mwenyekiti, makamu wenye viti wa bara na Zanzibar, pamoja katibu mkuu na manaibu katibu wakuu, pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo huo ndio mchakato utakavyokuwa wa uchaguzi, na baada ya hapo halmashauri kuu itakayokuwa mpya itakutana kwa ajili ya kufanya teuzi ya baadhi ya nafasi ambazo kwa mujibu wa katiba na kanuni pamoja na sheria ya vyama vya siasa inaelekeza kwamba zitafanywa na halmashauri kuu.